So much, Tobias Chanji, for that report. So today being a Friday and 3 days to Ramadan, Muslim faithfuls in Taita Taveta have shared their expectations in this year's celebrations against the backdrop of the COVID-19 pandemic, which affected the celebrations last year. So our Taita Taveta, not Taita Taveta, Taita Taveta reporter, Hezron Kimari, has spoken to Voi Jamia Mosque Imam. Let's listen in.
Well, today being on Friday and 3 days to Ramadan, here in Taita Taveta this morning we'll be engaging Imam from Voi Jamia Mosque, Kariakoo, maybe to share with us experience in the first phase of COVID-19 and now third wave of COVID-19. How are they prepared in relating to this celebration? Pengine karibu katika KTN News, tuelezee katika kipindi hiki cha Ramadhan ambacho tumebakia siku tatu, mmejipanga vipi katika sherehe hii?
Changamoto ziko na kila jambo, kama sisi Waislamu tumefundishwa kila jambo kwanza tumtangulize Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye ana uwezo wa kuondosha janga hili na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kutegemewa kwa kila jambo. Kwa kweli Ramadhani ya mwaka jana changamoto zilikuwa nyingi. Mwanzo kafyu ulikuwa mwisho ni saa 1. Kwa hivyo changamoto ilikuwa nyingi sana katika ibada, kwa sababu kuhudhuria misikitini pia misikiti ilikuwa imefungwa. Lakini sasa hii tunashukuru Mwenyezi Mungu, japokuwa hatujafika, lakini tuna imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafika, na kwamba kafyu mwisho ni saa 4. Nina imani ni mikakati ambayo kwamba tutafanya, maski tuzingatie na sheria tuzingatie, na vile vile tuangalie utaratibu wa kafyu kwamba ibada ziende tu vile kwamba tutajipanga ili kikifika saa 4 kabla haijakamilika ili tu tumemaliza ibada. Kwamba ombi wako viongozi wameomba kwa serikali, kwa rais, ili kafyu iende mpaka saa 5. Hizi wajua Ramadhani wa ibada ziko aina nyingi. Kwa hivyo ule muda pia ukiwa kidogo, zile ibada inabidi tunazikatakata kulingana na sheria. Lakini vile vile kusema sheria, kwa sababu sheria ya Mwenyezi Mungu ni ngumu zaidi. Hii ni ya serikali, ni kupanga mikakati, na vile vile pia serikali waangalie kwamba mojawapo, jua wengi hutegemea katika hii Ramadhani njia mbalimbali za misaada ama tunasema ile iftari. Kwa hivyo hii kafi pia kidogo ikiwa kwa yule aloalika, kuna watu hawajiwezi, wanafunga lakini hali zao ni ngumu sana. Kwa hivyo ule muda pia ukiwa mrefu kidogo, wanapata fursa kwenda kufuturu na kuja msikitini kutekeleza ibada.
Tukizungumzia bado katika kipindi cha corona cha kwanza kulikuwa na lockdown kabisa. Ni vitu gani ambazo pengine vilitatiza, mlikosa nini? Na ukiangalia pia awamu hii ambayo pia corona ni awamu ya tatu, unaona tena mambo inakuwa vipi? Je, unaona mnarudi kule kule ama unaona itakuwa afadhali zaidi?
Kwa kweli tukiangalia vile hii inavyokuja kwamba kafyu ni saa 4, naona kuna nafuu kubwa sana, kwa sababu ile ya mwaka jana kafyu ulikuwa ni saa 1, na pia sheria ikawa ngumu sana kugawanya wale wanaogawanya sadaka zao Ramadhani. Sheria ikawa ni ngumu sana, lazima mpaka wapitie chini ya uongozi wa serikali, ikawa mkusanyiko. Wajua Waislamu Ramadhani wanapenda futuru pamoja, watu 20, watu, lakini ikawa ni vikwazo sana. Sasa kusema kweli, wengi kweli ukiwa na imani utafunga, utaona kama ni jambo la, lakini Ramadhani ya mwaka jana kusema kweli, kuna watu wazee miaka 70 walishangaa sana, kwa sababu umri wao wote hawajafunga Ramadhani ile kama ya mwaka jana. Lakini ilikuwa na changamoto kubwa sana, changamoto ambazo kwamba kwa sasa kusema kweli itakuwa ni fursa nzuri sana Waislamu kwetu sisi, na tutakuwa twashukuru sana Mwenyezi Mungu na serikali, na vile vile kwamba rais vile vile hii sheria ama kulingana na muda wa kafyu kwamba asiupunguze, kwa sababu akishaupunguza ametuchanganya hata sisi Waislamu kulingana na utaratibu wa zile ibada na kulingana na utaratibu wa vile Waislamu wanavyofuturu pamoja.
Kwa sababu muda, wacha nizungumze na huyu mara ya mwisho tukimalizia. Pengine jitambulishe alafu tuelezee kwa kifupi sana sherehe hizi za Ramadhani ambazo ni siku tatu tuzifikie hivi sasa, tunatarajia nini na mnaona sherehe itakuwa vipi?
Kwa majina naitwa Mohamed Dudu, muumini wa Kiislamu katika kaunti ya Taita Taveta. Kwanza tunatoa shukurani kwa Mwenyezi Mungu sababu hii Ramadhani ni nguzo moja katika nguzo za Kiislamu. Ni lazima kwa kila Muislamu kutekeleza nguzo hii. Pili ni kushukuru serikali Mwaka jana waliweza kufunga misikiti na masaa ya kafyu yalikuwa ni saa 1, kwa hivyo hakuna ibada ilifanywa kwa mwaka jana. Mwaka huu tunashukuru misikiti iko wazi, kwa hivyo ibada zitaendelea. Ni lazima tutekeleze masharti na kutimiza yale yote ambayo serikali ameweka ili tuweze kuzuia hili janga la corona katika kipindi hiki cha ibada ya Ramadhani. Mwisho tunaomba serikali iweze kutusaidia jamii ya Kiislamu wakati tunafanya ibada zetu. Sababu ndio mwezi katika miezi mitukufu ya Kiislamu. Tunaomba serikali iweze kuangalia haswa hususan Waislamu ambao watakuwa usiku wakifanya ibada zao, tuwe tunaweza kupatiwa kibali cha kumuomba Mungu ili pia aweze kutuondolea hili janga la corona.
Okay, many thanks, studio. As you have heard, those are sentiments from Muslim believers here in Voi, just sharing their experience and their hopes in this time that are 3 days to celebrate their Ramadan under this COVID-19 environment and also under very harsh economy. Reporting for KTN News from Voi, I'm Hezron Kimari.
All right, that's read by my colleague Hezron Kimari from Taita Taveta. I got it right. Taita Taveta, not Taita Tabeta. Brings us to the end of KTN News Center. Thank you so much for watching and for keeping me company for the last 2 hours. My name is Brenda Zedera. To the men and the women behind the scene who make News Center a success throughout the week. Thank you so much. I mean, the God bless the works of your hands. I see you again next week. Enjoy the rest of your viewing. Cecilia Kesho Maduva up next with Leo Mashinani.